Jingine limezungumzwa hata swala la kuhakikisha tunaiandaa jamii vizuri, ikiwemo swala la elimu. Amezungumza Profesa Muhongo hapa kwamba tunatenga fedha kidogo zaidi, tunatenga kiasi cha trilioni 2.4 kwa ajili ya swala la elimu. Tuzingatie yale malengo au tuzingatie yale maelekezo ya kutenga 2% ya pato la taifa. Tukitenga 2% ya pato la taifa, tutakwenda kutenga trilioni 4.2 kwa sekta ya elimu. Hili ni jambo jema na ninahakikisha kwamba serikali yetu ni sikivu na sisi ndio tuliomo humu, tunajua ni namna gani tutakwenda kulitekeleza hilo na tuhakikisha kwamba tunawekeza kwenye sekta ya elimu ili kuwawezesha vijana wa Kitanzania waweze kuwa na ujuzi mbalimbali ili waweze kufanya uzalishaji wenye tija na kuongeza uchumi wa nchi yetu. Kwa sekta ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ninapozungumzia uzalishaji nichukulie mfano kwenye zao la pamba, Mheshimiwa Spika. Zao la pamba, Mheshimiwa Spika, hata sasa wanasiasa wameamua kulichukulia kama ni zao ambalo wanaliingiza kisiasa. Ninaweza nikatoa mfano, Mheshimiwa Spika, wanasiasa wengine wamekuwa wakipita wanazungumza kwamba serikali isaidie katika kuongeza bei ya pamba. Mheshimiwa Spika, tumefanya tafiti za kutosha tukaona kwamba bei sio tatizo, tatizo ni uzalishaji. Mheshimiwa Spika, ukienda India, heka moja inayolimwa ya pamba inazalishwa pamba kilo 2500. Ikizalishwa pamba kilo 2500, huyu mtu akiuza anapata fedha nyingi. Tanzania heka moja, Mheshimiwa Spika, kule kwetu Simiyu tunazalisha kilo 150. Au mwingine ambaye amefanikiwa sana kazalisha kilo 200 mpaka 300. Ukichukua kilo 200, Mheshimiwa Spika, hata leo bei ninapozungumza sasa hivi bei ni shilingi 1200. Bei ya 1200, ukisema leo mkulima tununue pamba kwa shilingi 5000, amepata kilo 200 tu katika heka moja, atapata shilingi milioni 1 tu, ambayo bado ni fedha kidogo. Lakini tukiongeza uzalishaji, akatoka kuzalisha kilo 200 akazalisha kilo walau hata 1000, akauza kwa shilingi 1200, huyu mtu atapata fedha nyingi sana, milioni 1,200,000. Akiuza shilingi hata 1000 ambayo ni chini ya 1200, lakini amepata kilo 2500 kama mtu wa India anavyopata, atapata milioni 2,500,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukaona kwamba uzalishaji ndiyo tatizo. Na nimshukuru sana rais wetu kupitia Wizara ya Kilimo wamewekeza sasa hivi katika kuongeza uzalishaji wa zao la pamba na mazao mengine. Wamepeleka maafisa wa BBT, wanapeleka mbolea ya ruzuku, wanapeleka mbegu za ruzuku, wamepeleka matrekta, na hii yote ni kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji. Na tukishaongeza uzalishaji na tukawekeza vizuri katika sekta ya kuchakata, Mheshimiwa Spika, Mtanzania ataweza kuwa na tija katika mazao yake. La pili, bei ya pamba, Mheshimiwa Spika, inakuwa determined na soko la dunia. Leo ukiingia katika mtandao, soko la dunia inaonyesha bei ya linti kwa siku ya leo. Bei hiyo tunaishukuru serikali imekuwa ikimlinda mkulima, inasimamia bei ya pamba na mkulima anapewa bei elekezi na serikali kwamba usiuze pamba chini ya shilingi kadhaa, na mwaka huu ilikuwa ni shilingi 1150. Mheshimiwa Spika, bei hii imelindwa na serikali kwa sababu imetizama soko la dunia linasemaje. Sasa tusiendelee kutegemea soko la dunia katika zao la pamba, Mheshimiwa Spika, kwa sababu soko la dunia bei ya pamba inakuwa iko chini. Serikali imekuja na uamuzi mkubwa wa kuwekeza kwenye uzalishaji wa zao la pamba. Na sasa hivi uwekezaji wa zao la pamba ukiwekezwa, ina maana matumizi ya zao la pamba yatakuwa ndani ya nchi, na mzalishaji wa pamba akizalisha pamba ataiuza ndani, hata subiri kwenda kuiuza nje ambapo kule nje wanapanga bei yao. Mheshimiwa Spika, tukiwekeza kwenye viwanda, zao la pamba litakuwa na mahitaji ya ndani, na sasa hivi mkulima atapata tija katika uwekezaji huo. Mwisho, Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Waziri wangu atazungumza mengi, lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Spika kuendelea kuwashukuru wananchi wa wilaya ya Maswa na hasa wananchi wa jimbo la Maswa Mashariki. Wamekuwa na mimi muda wote, nimewatumikia kwa kipindi cha pili. Na Mheshimiwa Spika, juzi nilikuwa Maswa, nimezunguka, nimeongea na wananchi wa Maswa, wamesema nimefanya kazi vizuri, hawana haja ya kuweka mtu mwingine, wanakwenda kunichagua kwa mara nyingine ya tatu ili nirudi nyuma, nirudi hapa niweze kulitumikia taifa langu, niweze kuwatumikia wananchi wa Maswa. Na Mheshimiwa Spika, na wewe nichukue fursa hii nikuombee sana kwa wananchi wa Uyole waweze kukuchagua Wewe sio spika wa Uyole peke yake, wewe ni spika wa kimataifa, wewe ni mbunge wa kimataifa. Wao tunawaomba tu wa kuindozi kwa niaba yetu, wewe ni mbunge wetu. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, asante sana kwa kunisikiliza.